Njoo mwanangu, njoo mwanangu, njoo. Anasema njooni kwangu nyote. Anakuita Yesu, anabisha mlango. Yesu anayataarifu mataifa. Yesu anautaarifu ulimwengu ya kwamba yuko mlangoni anakuja. Hata wakati wa Nuhu, Nuhu alikuwa mwanadamu, akaendelea kuambia njooni tujenge safina. Watu hawakuelewa. Nuhu akakata tamaa, akaendelea kupaza sauti. Kama mimi niliko hapa, ninaendelea kupaza sauti. Mimi ni chombo tu mbele za Mungu, wala si kitu mbele za Mungu.
We dada,
Mimi ni chombo tu, mimi ni chombo tu, mimi ni chombo tu mbele za Mungu.
K yupo hapo?
Oh, nisikilize mtu wa Mungu, usiposikiliza sauti hii, inawezekana sauti hii usiisikie tena.
Ah, mpe kwa simu.
Heri leo kachukua maamuzi, ondoka katika hali ya utumwa wa dhambi. Wengine wamefungwa na roho za kidini zimewakamata, lakini bado wana dini, lakini wanatenda madhambi ya kila aina.
Eh,
Wanaingia kwenye dini zao bado ni wachawi, wanaenda kwenye dini zao bado ni wazinzi, wanaenda kwenye dini zao bado ni mashoga, wanaenda kwenye dini zao bado ni warawiti, wanaenda kwenye dini zao bado na michepuko.
eh, jioni tunakula nini? Eh,
Yesu anasema angalia, siku inakuja, atasema sikujui.
Baraka atakuwa amemaliza
Hata siku mataifa tutakapojipanga mstari, mataifa yote uona viongozi wote wa mataifa watajipanga mbele za Yesu, watapiga magoti.
au chukua supu? Eh,
Biblia inasema kila goti litapigwa. Mungu asasema sikujui, sikujui.
tena mimi sijabeba hela.
Biblia inasema vitabu vitafunguliwa, kutakuwepo na kitabu cha matendo mema na matendo mabaya.
Basi acha niangalie huku tu nikope hela, kama niazime buku bwana.
Nisikilize mtu wa Mungu, mimi sijui uko kwenye kitabu gani. Inawezekana maisha yako yako kwenye kitabu kibaya. Ni heri kachukua maamuzi leo ukasema, Yesu nakukaribisha ndani yangu, uingie kwenye maisha yangu, uingie katika ubaba wangu, uingie katika ujana wangu, uingie katika ubinti wangu, utawale maisha yangu, utawale. Yesu akiingia ndani yako, dhambi inakufa, ulevi unakufa, ujambazi unakufa, ushoga unakufa, roho mbaya inakufa. Kuna watu wengine wana kiburi, hawasalimii hata watu, wanapita kama miti, wanapita kama wanapita mawe. Nisikilize mtu wa Mungu, Yesu anakuita kwa sauti ya upendo. Kimbilia kwa Yesu Kristo, lango halijafungwa, lango ni Yesu Kristo. Yesu akasema, kila ajaye kwangu sitamtupa kamwe, sitamtupa kamwe. Yesu anasema ya kwamba njooni kwangu nyote, haijalishi uko katika dini gani, Yesu anakuita. Yesu hakuja kwenye dini, Yesu hakuja kwenye dini ya mtu. Nisikilize mtu wa Mungu, dini hizi zitabaki hapa hapa. Mungu atakaporudi atachukua roho yako, atachukua dini yako. Nisikilize mtu wa Mungu, kuna watu wamewekewa mipaka ya kwamba siku ukifa hatutakuzika wewe. Hata serikali yetu haina mfumo huo. Mwanadamu yeyote akifa lazima atazikwa na watu. Nani aliyekuloga wewe? Huko eti ukifa hatutakuzika. Nani aliyekuloga? Biblia inasema Galatia 6, nani aliyewaloga? Nani aliyewaloga? Hata nchi yetu haiko mfumo. Mwanadamu yote akifa lazima azikwe na watu. Nisikilize mtu wa Mungu, ondoka huko uliko kwama, ondoka katika hali ya utumwa, ondoka katika hali ya mateso, ondoka katika hali ya dhambi, ondoka katika hali ya mifumo ya dhambi. Yesu anaita leo, Yesu anabisha mlango. Dunia inanuka, watu wa Mungu, dunia imekosa majibu, viongozi wamekosa majibu. Yupo mwenye majibu, ni Yesu Kristo anayemsema mahali hapa. Yesu Kristo anakasema ya kwamba mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Kumbe Yesu ni uzima watu, Yesu ni uzima wetu, Yesu ni uzima wetu, Yesu ni uzima wetu, Yesu ni uzima, Yesu ni kila kitu, Yesu ni kila kitu, Yesu ni kila kitu. Yesu anabisha mlango. Inawezekana kuna mambo yanakutesa, unasema mtumishi wa Mungu, ni kweli mimi nateseka na mzigo. Inawezekana ndoa inakutesa, huo ni mzigo. Wengine mizigo yao wanateseka na maradhi kwenye afya zao, huo ni mzigo. Wengine mizigo yao hawakai kwenye ndoa, akijitahidi sana siku mbili, wiki mbili, ndoa haipo tena. Yuko kwenye gereza, amekamatwa na adui. Yupo Yesu. Ukiruhusu moyo wako, Yesu atakuweka huru. Yesu atakuweka huru, mtu wa Mungu. Nisikilize baba yangu, nisikilize kijana. Yesu anakuita kwa sauti ya upendo. Yesu anabisha mlango, watu wa Mungu. Hizi ni nyakati mbaya mno. Tunamhitaji Yesu, tunahitaji tuende kwa Yesu.
Lango liko wazi, lango halijafungwa. Kuna watu wengine hawalali usiku, kuna watu wanatumikishwa na nguvu za giza, watu hawalali kwenye vitanda vyao, watu wanahangaika. Nasema kweli mtumishi, mimi nateseka, nimejenga nyumba yangu vizuri, lakini silali usiku. Kumbe kuna mapepo wengine wametupiwa majini, cha ajabu wengine wamefuga majini. Ipo siku hata kunyonga mwenyewe. Nisikilize mtu wa Mungu, toka huko ulikokwama. Kuna watu wanafuga majini ndio wanawatupia wengine, wanakwama ndondocha, wanakwama zezeta, wanainamishwa vichwa. Hey, pole sana, shutuka, kimbilia kwa Yesu, chukua maamuzi leo.